Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na mimi leo nimepata fursa ya kuja kuonana na nyinyi hapa na kusalimiana na nyinyi. Mnayo furaha kuonana na mimi? Kabisa kabisa. Wangapi wana furaha kuonana na mimi leo hapa? Lakini pokeeni salamu za kiongozi wenu mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipotuagiza kwamba tunakuja hapa, akasema basi hizo salamu zake tumfikishie kwenu. Mmezipokea hizo salamu? Lakini wauliza jambo jingine, toka mzaliwe hapa Kabulanzwili hapa, mlishawahi kuona ziara ya mawaziri watano wanakuja porini humu? Mlishawahi kuona hata waziri mmoja amekuja hapa porini? Lakini leo wamekuja mawaziri wangapi? Huyo ndio John Pombe. Kwa hiyo tulipoahidi kwamba hapa kazi tu, tulikuwa hatuna utani. Tulipoahidi kwamba hapa kazi tu, tulikuwa hatutanii, na ndio maana mnaona leo waziri wa ardhi yuko hapa, waziri wa mazingira yuko hapa, waziri wa TAMISEMI yuko hapa, waziri wa maliasili na utalii yuko hapa, waziri wa mifugo na uvuvi yuko hapa. Kwa nini wako hapa? Jambo moja tu ni kuhakikisha kwamba malalamiko yenu haya yote tunayashughulikia ili muweze kuishi kwa amani. Msiingie kwenye dhambi ya kubaguana, ili wafugaji hawataenda kwenye mazao ya wakulima, wakulima hawatagombana kwa vyovyote vile na wafugaji. Wote mpendane, nchi moja. Rais wenu anawapenda mno. Rais wenu anawapenda mno. Rais huyu ni rais wa wakulima, ni rais wa wafugaji, ni rais wa wafanyakazi, wote nyinyi ni wananchi wake. Kwa hiyo mnachotakiwa ni kuwa na mapenzi mema, mpendane vizuri. Sasa ipo tabia ambayo kuna watu wengine anawachukia tu wakulima. Yaani yeye anachuki tu na wakulima. Hata kama wakulima watakosewa namna gani, yeye anachuki nao tu. Hata kama wamefanywa maovu namna gani wakulima, yeye anachuki nao, kwa sababu yeye tatizo lake ni kusikia mkulima. Wapo watu wa namna hiyo, kuna viongozi wa namna hiyo, kuna watendaji wa serikali wa namna hiyo, kuna wananchi wa namna hiyo. Lakini wapo pia watendaji wa serikali, wako pia wananchi ambao akisikia tu mfugaji, hata kama hana kosa, anachuki naye tu. Sasa hayo mambo hayatakiwi. Sisi ni nchi moja, tupendane, tuko vizuri. Huyu ndio waziri wa mifugo. Hebu ukinicheki hivi kweli waziri huyu anaweza kashindwa jambo huyu? Hata kwa sura tu ukicheki mwenyewe hawezi kushindwa. Mimi nitaenda mahala popote. Akifanya fujo mfugaji atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Akiingiza mfugaji eneo la wakulima, anapeleka eti yeye kwa sababu na ng'ombe zake anaenda kuingiza mifugo yake, tutataifisha hadi mifugo yake. Tupeni taarifa kwa wakati. Hatutaki, hatutaki, hatutaki. Tunataka taifa hili liwe taifa moja, taifa ambalo linazungumza maendeleo, sio wananchi wake kubaguana kwa misingi ya kazi wanazozifanya. Sisi tunafanya kazi usiku na mchana. Mimi wafugaji hawa siwezi kuwapendelea kwa jambo lolote ile. Wakikosea nasema hawa wamekosea, washughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Wakionewa nasema wameonewa, watunzwe na walindwe kwa mujibu wa sheria. Sasa wito wangu mimi kwenu kama waziri wenu wa mifugo na uvuvi, wito wangu kwenu leo mkubwa, pendaneni. Pendaneni. Mtu akikosea, ongea na viongozi wa serikali wapo, atashughulikiwa, kwa sababu mhalifu ni mhalifu tu. Hata ukiwa waziri, ukiwa mhalifu ni mhalifu tu. Si mnawasikia wapo na mawaziri ambao wanapelekwa mpaka mahakamani? Uongo? Hata ukiwa waziri kama ni mhalifu ni mhalifu tu. Hata ukiwa mkulima kama ni mhalifu ni mhalifu tu. Hata ukiwa mfugaji ukiwa mhalifu ni mhalifu tu. Kwa hiyo pendaneni, fuateni sheria. Sisi haya yote tumeyasikia. Haya changamoto zenu hizi tutazishughulikia kwa nguvu zetu zote, kuanzia uongozi wa wilaya, uongozi wa mkoa, uongozi wa ngazi ya taifa ambao ndio tuko sisi hapa na tumekuja sisi wote watano, na tutaweka maazimio yetu makubwa ambayo mwisho wa siku hatutaki kuona mambo haya yanaendelea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.